Naendelea kupata faraja kuona sasa yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais siku hadi siku yanaendelea kufanyiwa kazi. Mheshimiwa, nimefarijika sana kuona wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali ambao tumepata fursa ya kuwatembelea, lakini pamoja na taasisi zetu za serikali ambao kwa hakika wameendelea kufanya vitu vizuri. Yako mambo kwa kweli naamini Wazanzibari wenzangu na Watanzania wengine hawajaona kwamba yanafanywa hapa Zanzibar, lakini najua hii ni ushirikiano mkubwa na ubunifu ambao mko nao wewe pamoja na timu yako ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, lakini na ushirikiano wa karibu na Wizara ya Viwanda ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mimi binafsi nimevutiwa sana, maana sikuamini kama haya naweza kuyaona hapa leo, hasa kwa ghafla hii, lakini kwa kweli nimeyaona na nimehisi kwamba kuna hatua kubwa ambayo inaendelea kufikiwa chini ya uongozi wa Daktari Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wito wangu kwa wafanyabiashara na wajasiriamali ni kuendelea kuzitumia fursa zilizopo. Maeneo haya yanachukua nafasi kubwa sana kuwaajiri vijana wetu. Tusingeweza watu wote kuwaajiri serikalini, na ukiangalia hata nchi ambazo zimeendelea, basi serikali inakuwa inaajiri asilimia ndogo sana. Asilimia kubwa inakuwa ni watu ambao wanajiajiri wenyewe na private sector ambao wanafanya kazi hii. Niwashukuru sana wale wote ambao wamepata fursa ya kuonesha vifaa vyao na uwezo wao ambao kwa kweli tumefarijika sana kuona hivyo, na mimi nashawishika sana kwa yale baadhi maeneo ambayo tutaweza kuyatumia serikali, basi tuweke mkakati ili tuwaunge mkono wafanyabiashara hawa, na yale mambo ambayo wenzetu wa private sector ambao hawayajui, pengine inawezekana hawajapata fursa ya kutembelea, tuwashawishi, tuwatangazie na waweze kuona, ili waweze kuona fursa ambazo zinapatikana ndani ya Zanzibar, lakini fursa ambazo zinapatikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.